Nchini Senegal, mwanasiasa kijana Ousmane Sonko anayemuumiza kichwa rais wa nchi hiyo Bwana Macky Sall amejikuta amefungiwa tena kugombea uchaguzi wa urais unaenda kufanyika mwezi wa pili mwaka huu kwenye nchi hiyo na kupewa kifungo cha miezi 6 jela na mahakama ya nchi ya Senegal. Mwanasheria wa mwanasiasa huyo amesema kuwa moja ya sababu wanaodai kuwa imefanya Ousmane Sonko kufungiwa kugombea uchaguzi wa urais mwaka huu ni kutokana na kuchelewa kujiandikisha kwenye tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ya Senegal, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa serikali ya nchi ya Senegal chini ya uongozi wa Macky Sall kumwekea vikwazo na kumweka gerezani mgombea huyo ambaye kwenye uchaguzi wa mwaka 2019 alishika nafasi ya tatu kwenye uchaguzi huo wa rais nchini Senegal. Na sababu hasa inayomfanya Ousmane Sonko kupata hivyo vikwazo vyote ni kwa sababu ya nia yake ya dhati ya kutaka kuondoa utawala wa kikoloni wa nchi ya Ufaransa ambao umeinyonya nchi hiyo kwa miaka mingi. Moja ya vitu ambavyo anataka kubadilisha Ousmane Sonko ni kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Senegal wanapata haki ya kumiliki uchumi wa nchi hiyo katika mji huo, kwa sababu biashara zote katika nchi ya Senegal, biashara zote kubwa zinamilikiwa na watu wa Ufaransa. Na acha hizo tu, kwa sababu kumbuka Senegal ni moja ya nchi ambayo imetawaliwa na Ufaransa katika nchi 14 ambazo zilikuwa zimetawaliwa, na katika nchi 14 ni 4 zimetoka, kwa hiyo zimebaki nchi 10. Katika hizi zote nchi zilizotawaliwa na Ufaransa, hela yake yote inayotumia inaitwa CFA franc, yote inatengenezwa Ufaransa. Na hela hiyo ambayo inatengenezwa Ufaransa ambazo zinatumika kwa nchi za Afrika hawezi kutumia Ufaransa. Ufaransa kutaka kuitumia CFA franc kwa Ufaransa inabidi ubadilishe kwa euro, kwa sababu Ulaya nzima wanatumia hela yao ni euro. Kwa hiyo unaona jinsi gani nchi ya Ufaransa inavyo control uchumi wa Afrika ikiwa nje ya Afrika na kunyonya hizi nchi zote, kwa sababu nchi zote ambazo zinatawaliwa na Ufaransa kila mwaka zinalipa zaidi ya dola bilioni 500 kama ada ya utumwa kwa nchi ya Ufaransa, bila Ufaransa kufanya kitu chochote. Na huyu Ousmane Sonko, moja ya kitu anataka kubadilisha pia ni moja ya kutaka kutengeneza hela yao wenyewe kama hizi nchi zilizojitoa kwenye ukoloni wa Ufaransa, hizi Mali, Niger na Burkina Faso. Kwa hiyo wanaharakati wote na vijana wote nchini Senegal wanamuunga mkono Ousmane Sonko kwa sababu anajua huyu ndo pekee anaweza kuwaletea mabadiliko katika nchi hiyo, kwa sababu huyu rais aliyekuwepo sasa Macky Sall ni kibaraka Ufaransa, na hiyo pressure yote anayompa Ousmane Sonko ni Ufaransa wanamtumia yeye kwa sababu yeye ni kibaraka wao. Wanaogopa kwamba akiingia Ousmane Sonko watapoteza kila kitu Ufaransa, kama walivyopoteza kwa Niger, Burkina Faso na Mali na Guinea pia. Taarifa yetu nyingine inatoka kwenye muungano wa BRICS. BRICS ni muungano wa mataifa matano yenye nguvu duniani ambayo yanajumuisha nchi ya Brazil, nchi ya China, India, Urusi na Afrika ya Kusini, ambazo nchi zote tano kwa pamoja zinawakilisha BRICS, ambapo B imekaa baada ya Brazil, R imekaa baada ya Russia, I imekaa baada ya India, C imekaa baada ya China na S imekaa baada ya South Africa. Nchi hizi za BRICS zilijiunga kwa ajili ya kusaidiana kwenye masuala ya kiuchumi na masuala ya kidemokrasia, na pia lengo la nchi hizi ni kutaka kuwa huru na kukataa kutawaliwa na mataifa ya Ulaya na nchi ya Marekani na kuacha kutumia dola ya Marekani kama pesa ya biashara kwa nchi za kimataifa. Mkutano wa kwanza wa BRICS ulifanyika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2009 ndani ya nchi ya Urusi. Kipindi hiko nchi ya Afrika Kusini ilikuwa bado haijajiunga kwenye muungano huo, na vitu walivyokuwa wanajadili kwenye mkutano huo ilikuwa ni kuhusu chakula, biashara, mabadiliko ya hali ya hewa na ulinzi kwenye muungano wa mataifa hayo makubwa. Mkutano mwingine wa BRICS ulifanyika mwaka 2013 ambapo nchi ya Afrika Kusini nayo ilikuwa imeshaingia kwenye muungano huo, ambapo kwa wakati huo muungano huo ulikuwa umeanzisha benki yake ya maendeleo, kwa Kiingereza inaitwa New Development Bank. Na mwaka jana muungano huo ulifanya mkutano wake mwingine nchini Afrika Kusini, na kwa sasa kuna taarifa zinazosema kuwa zaidi ya nchi 40 zinataka kujiunga na muungano huo, zikiwepo nchi za Ethiopia, Misri, Iran, Saudi Arabia, Argentina na zingine nyingi tu. Mwanaharakati na kiongozi wa chama cha EFF cha Afrika Kusini Bwana Julius Sello Malema amesema kuwa wazungu wanaoishi Afrika Kusini wanatengeneza hela nyingi kwa sasa ndani ya nchi hiyo kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo kabla ya nchi ya Afrika Kusini kupata uhuru wake. Bwana Malema amesema hayo alipokuwa akiongea na wananchi wa eneo la Limpopo nchini humo. Nikimnukuu Bwana Malema amesema kuwa mfumo wa kidemokrasia uliotumika kuiongoza nchi hiyo kwa miaka 30 umekuwa ukiwanufaisha zaidi wazungu ambao ni wakandamizaji kuliko Waafrika wanaoishi kwenye nchi hiyo. Akaongezea akisema kuwa uchumi wa nchi hiyo haukui kwa sababu wazungu wa nchi hiyo ndio watu ambao wana pesa na wameziweka pesa zao kwenye mabenki na hawataki kutumia pesa hizo kuwekeza ndani ya nchi ya Afrika Kusini ili nafasi za kazi zipatikane na kutengeneza ajira. Kwa hiyo hawataki kuwekeza ndani ya Afrika Kusini kwa sababu hawaamini wa Afrika. Ndio maana wameamua kuweka hela zao kwenye mabenki ili kwamba kama mambo yakienda vibaya kwenye nchi hiyo waweze kuzihamisha pesa zao kwenye nchi zingine na kuhama Afrika ya Kusini, kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kuhamisha viwanda vyao kama hali Ikiwa mbaya kwenye nchi hiyo. Afrika Kusini pia kuna habari nyingine inasema kuwa kuna mvua kubwa zimenyesha kwenye mji wa Johannesburg kiasi kwamba zimeweza kusababisha mafuriko kwenye baadhi ya maeneo kwenye mji huo. Pia nchini Kongo kwenye mji wa Kinshasa kumetokea pia mvua kubwa na mafuriko yametokea kwenye mji huo. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kwenye mji wa Kinshasa zimesababisha mto wa Kongo kuvuka mipaka yake na kusababisha maji kuingia hadi katika maeneo ya makazi ya watu. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo. Afrika tupo pamoja.